Watake watapigwa, wasitake watapigwa, yaani wachague tu. Kwetu sisi kuelekea mchezo huu wa leo ni kwamba matokeo ni kuchukua pointi hizi ambazo ni za muhimu, na ndio maana unaona kwanza leo hii, unajua maendeleo siku zote hayana chama. Nadhani umemuona mwana Simba naye amekuja kutunga mkono, na insha Allah panapo majaliwa National Al Ahly inakuwaje matokeo leo?
Yaani kwa vyovyote akubali afungwe, akataa afungwe. Yaani leo inabidi Al Ahly afungwe, afungwe, afungwe ili nchi iwe na amani, furaha iwe na amani. Yaani tuwe na furaha wananchi, uwe na uwezo wa kutembea usiku na nini, kila kitu kiwe sawa. Inabidi Al Ahly afungwe na Al Ahly insha Allah, Allah akajalia akafa tena hai five.
Kwa hiyo niseme kwanza kabisa naomba nitoe credit kubwa sana kwa Sheria Ngowi, anatuheshimisha. Hii jezi ambayo unaiona hii ya dark blue ni nyara ya serikali. Nikisema nyara ya serikali inamaanisha kwamba katika kuunganisha hii jezi, nyuzi ambazo zimetumika ni nyuzi za hariri na vile vile kuna unga unga wa pembe za ndovu ambao umewekwa kwa ajili ya kuunganisha hii jezi. Kwa ni kwamba credit kubwa sana kwa Sheria Ngowi ni kwamba hii jezi mimi nadhani hata ukienda ukweni hamna haja ya kusema kwamba sijui nilipe mahali. Au unaonaje Mchome?
Kabisa. Yani unajua tofauti ya Yanga na Simba au sisi Simba na hawa, sielewa. Hawa wana kit supplier, wana designer, umeelewa? Simba sisi tuna kit supplier ambaye ni Sunderland, designer wetu hajulikani. Unanielewa vizuri? Ndio maana Mo Extra inakaa hapa, inakaa hapa, inakaa mabegani, inakaa mgongoni, inakaa kila mahali. Jezi ambazo hata tajiri mwenyewe hazivai.
Sasa tukiachana na swala la jezi, tuzungumzie kwa uchache mchezo wenyewe wa Ahly dhidi ya Young African. Huu inakuwa ni mchezo wa saba leo Young African kucheza dhidi ya Ahly. Mara ya kwanza Young African kukutana na Ahly kwa mwaka 2009. Yanga anakufa goli moja hapa, Misri anakufa goli tatu. Wakakutana tena 2014, Young African alishinda hapa, kule akaenda akafa goli 2-1. Mchezo mwingine wakaja kukutana 2016 hapa 1-1, kule Yanga akapoteza kwa goli moja.
Ngoja niukatishe ndugu mwandishi.
Huu ni mchezo
Ngoja niukatishe. Zama zote hizo engineer alikuwepo, alikuwa hayupo?
hakuwepo.
Leo Yanga anashinda. Ngoja nikwambie, ni wa vilabu yuko hapa. Wa vilabu unasemaje Yanga na historia zao? Iko hivi, Yanga ile sio Yanga hii. Mimi nawakubali sana watani zangu. Wametupiga tano, lazima tuwaheshimu. Kama ameweza kutupiga sisi tano na sisi Al Ahly akashindwa kutufunga, kwa nini leo Yanga asishinde? Na ndio maana leo mimi nampa uhakika sana kwamba yeye ametuua sisi tano. Sisi Al Ahly sisi alishindwa kutufunga mechi mbili mfululizo. Tukasuluhu 2-2 1-1. Na ndio maana leo Al Ahly naamini kwa lolote atafungwa kwa sababu quality anayoonyesha ni ya kawaida sana kwenye mashindano haya.
Jambo lingine kwamba kuelekea mchezo huu na michezo iliyopita Young African, huu wanaingia mchezo mpya kabisa zaidi ya miaka 6 toka walipokutana Young African dhidi ya Ahly kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo wanaingia kwenye mchezo mwingine mpya kabisa. Wachezaji kwa asilimia kubwa Young African ni wapya, wachezaji wa Ahly kwa asilimia kubwa ni wapya. Kwa hiyo wanaenda kukutana watu wapya, wageni kwa wageni. Ukiachana na matokeo ya Young Africa aliyopata dhidi ya CR Belouizdad na matokeo aliyopata Ahly dhidi ya Medeama, unatoa credit kwa Young Africa kwa asilimia ngapi kushinda na Ahly credit kwa asilimia ngapi kupata matokeo leo dhidi ya Yanga?
Yaani leo katika lile kundi ni Yanga ndo ambaye hana pointi tatu, si ndio? Wote wana pointi tatu tatu. Kwa hiyo leo Yanga inabidi naye apate pointi tatu, ila ziwe zenye magoli mengi ili aongoze kundi. Yanga kukaa kileleni ni tamaduni yao, washazoea. Kwa hiyo mimi naamini hata leo kuna goli nyingi sana inabidi ashinde ili aongoze kundi. Kwa hiyo mimi naamini leo kuna goli nyingi sana kaka.
Kwa hiyo unafikiri kwa mtazamo wako goli la kwanza la Young Africa leo litafungwa na nani?
Ni ile ile mapu, yani wafungaji wa Yanga ni ile mapu, Aziz Ki, nani Pacome na Maxi, ile mapu lazima ishinde. Katika hao watatu kuna mmoja atapata goli la kwanza.
Asante sana, nakushukuru.
Pamoja.